Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilipata bahati ya kutembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Dr. Natu Mwamba, ambaye alijionea mwenyewe shughuli zinazofanyika katika banda hilo la maonyesho.
Ofisi ya Taifa ya Takwimu ambayo tumepewa mamlaka ya kuzalisha takwimu rasmi kwa ajili ya mipango ya serikali na private na watu mmoja mmoja. Hizi ni mfano wa takwimu ambazo tunazizalisha. Kwa mfano hapa hii ni regional GDP. Yeah, ni regional GDP. Maana yake sasa inaonyesha kwa miaka kule kuanzia 2014 mpaka 2022. Kwa sasa mkoa ambao una perform vizuri maana yake unapanda juu, mwingine inafanyaje? Inashuka chini. Hapa kabla ilikuwa hamna mkoa wa Songwe, ndio maana unaona pako blank, lakini sasa muda unavyozidi kwenda 2016 inakwenda. Kwa hiyo sasa Dar es Salaam ndio ilikuwa inafanyaje? Inaongoza, inafuatiwa na Mwanza, Mbeya, imezidi Arusha. Kwa hiyo
Very interesting kuziangalia
zinaendelea. Hiyo ni Ya.
Tanga karudi chini. Fikiria mpira.
Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua uende wapi kuishi. Ukiona Dar es Salaam pamekuwa para kuchosha, unaweza ukaenda Mwanza. Kwa hiyo unaweza ukaenjoy the same kama ulivyokuwa ulikuwa Dar es Salaam. Yeah, kama wewe ni mwekezaji unaweza kaangalia chini, kwa nini Katavi iko chini huku, ukafanye nini? Yeah. Sasa hii ni GDP growth rate. Growth rate by shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo sasa kuanzia 2002 mpaka 2022. Kwa hiyo information na communication ndio mara nyingi inakuwa inaenda juu growth rate, lakini share ni ndogo, lakini growth rate yake ni kubwa.
Art na entertainment ghafla imerudi.
Art entertainment
Ngoje 2020 imepanda juu sana.
Kwa hiyo ndiko hivyo, mining sometimes inapanda inashuka. Yeah, kwa hiyo ndio flow yake iko hivyo. Kwa hiyo ukiangalia Financial services Yeah.
Financial services ziko wapi? Pale zimekuwa za
Yeah, kwa hiyo ndio zinavyoenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo hiyo ni growth rate. Share inaweza ikawa ndogo lakini speed yake ina.
Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.